Mangapwani kwa ajili ya kusitiri mwili wa mpendwa wa Tanzania, kipenzi cha Zanzibari, kipenzi cha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu hayati.
Leo nina miaka karibu 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko napoenda na aibu nyuma yangu, alisema hayati Ali Hassan Mwinyi. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa wale watakaosimuliwa. Hii ni moja ya nukuu maarufu ya hayati Ali Hassan Mwinyi katika miaka ya hivi karibuni. Hadithi ya maisha ya rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, maarufu kama Mzee wa Ruksa, aliyehudumu madarakani kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995, imetamatika Alhamis ya tarehe 29 Februari 2024. Ni hadithi ndefu ya miaka 98. Hadithi ya maisha yake ilianza kuandikwa Mei 8 mwaka 1925 alipozaliwa katika kijiji cha Kivule katika eneo la Kisiju, pwani ya wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani wa Tanzania. Mzee Mwinyi utotoni alipewa na wazazi wake jina la Sihaka, likiwa na maana ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia mtoto wa kiume. Wazazi wake mpaka anazaliwa yeye walikuwa na watoto wa kike tu. Alipotimu miaka 4, safari ya Mzee Mwinyi iliingia katika hatua muhimu ambayo ilibadili mustakabali mzima wa maisha yake yote ya baadaye. Baba yake Mzee Hassan Mwinyi aliamua kumpeleka kijana huyo visiwani Zanzibar ili akapate malezi ya mafunzo ya kidini. Katika kitabu cha maisha yake kilichochapishwa mwaka 2020, Mzee Mwinyi anaeleza ya kuwa baba yake alitamani awe mchungaji na mwanazuoni mkubwa, na ili kufikia azma hiyo, baba alitamani asome dini mpaka kufika katika chuo maarufu cha enzi hizo visiwani Zanzibar cha Ukutani. Kuhusu elimu ya dini za mazile, wasomi wakubwa walipatikana miongoni mwa watu waliosoma chuo cha Ukutani Unguja enzi zile kwa watu wa Zanzibar na Afrika ya Mashariki. Umashuhuri wa chuo hicho kwa elimu ya dini ulifanana na ule wa vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge vya Uingereza kwa elimu ya dunia. Ndiyo maana nilipotimia umri wa miaka 4, baba alinifungia safari ya Unguja ili nikaanze kusoma katika vyuo vya chini kwanza, ili mwishowe nami nifike Ukutani, ameandika Mzee Mwinyi katika kitabu chake. Safari ya elimu ya Mzee Mwinyi. Alipowasili Unguja, mzee alimkabidhi kwa malezi katika familia ya rafiki wa baba yake katika kijiji cha Mangapwani, na kama ilivyopangwa alipelekwa mwanzo katika chuo cha kufunza watoto Quran. Akiwa anaendelea na masomo ya Quran katika kijiji cha Mangapwani, fursa ya elimu ya shule ya msingi ikajitokeza. Alijiunga darasa la kwanza mwaka 1933 akiwa na umri wa miaka 8.5 katika shule ya msingi Mangapwani. Baada ya kusoma kwa miaka 4 katika shule hiyo, Mzee Mwinyi alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wawili tu waliochaguliwa kuendelea na masomo katika shule ya kati ya Dole ambayo ilikuwa ni bweni, na kusoma hapo mpaka darasa la 8. Mzee Mwinyi anaeleza katika kitabu cha maisha yake ya kuwa mpaka anamaliza masomo yake ya elimu ya msingi alikuwa hakosi katika orodha ya wanafunzi watatu bora. Baada ya kumaliza masomo ya msingi, aliendelea na masomo ya sekondari, baadaye mafunzo ya awali ya ualimu hapo hapo Dole mwaka 1944. Mzee Mwinyi alianza rasmi kazi ya ualimu mara tu baada ya kuhitimu masomo.
Baada ya kufanya kazi kwa miaka 10, Mzee Mwinyi alipelekwa masomoni nchini Uingereza katika chuo kikuu cha Durham kuendelea na masomo ya ualimu kati ya mwaka 1954 na mwaka 1956. Kati ya mwaka 1961 na mwaka 1962, Mzee Mwinyi alirejea nchini Uingereza kwa mafunzo ya zaidi katika chuo kikuu cha Hull. Na aliporejea Zanzibar aliteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha ualimu, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 1964 yalipotokea mapinduzi ya Zanzibar. Mzee Mwinyi aliupenda ualimu na alikipenda Kiswahili. Haikuwa ajabu mara kwa mara kumsikia katika uhai wake akikemea matumizi mabovu ya lugha. Mapinduzi na kuingia serikalini. Baada ya kutokea kwa mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 visiwani Zanzibar, ambapo utawala wa kisultani uliangushwa, watumishi wengi wa umma hasa raia wa Uingereza waliondoka visiwani humo na kuacha ombwe la uongozi serikalini. Mzee Mwinyi akateuliwa na aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Amani Karume, kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Elimu. Mwezi Aprili mwaka 1964, serikali za Zanzibar chini ya hayati Karume na Tanganyika chini ya Mwalimu Julius Nyerere zikaungana kuunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 6 baadaye, Disemba mwaka 1970, akateuliwa kuwa waziri katika serikali ya Muungano na kuhudumu katika wizara mbalimbali, akianzia katika ofisi ya Rais, kisha afya kutoka mwaka 1972 mpaka mwaka 1975. Mwaka 1975 Mwalimu Nyerere alimteua Mzee Mwinyi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi mpaka alipojiuzulu mwaka 1977, akiwajibika kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu wa vyombo vya dola katika operesheni maalumu ya kudhibiti mauaji ya watu wa kongwe katika mikoa ya kanda ya Ziwa nchini Tanzania. Baada ya kujiuzuru, Mwinyi aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri kutoka mwaka 1978 mpaka mwaka 1981. Aliporejea kutoka Misri, Mzee Mwinyi alirudi kwenye baraza la mawaziri la Nyerere mpaka mwaka 1984. Januari 1984 kulitokea kile ambacho huitwa katika historia ya siasa za Tanzania kama kuchafukwa kwa hali ya hewa Zanzibar, ambapo aliyekuwa rais wa Zanzibar Aboud Jumbe alazimika kujiuzulu nyadhifa zote kwenye chama na serikali. Baada ya kujiuzulu kwa Mzee Jumbe, Mzee Mwinyi aliteuliwa na uongozi wa chama chini ya Mwalimu Nyerere kuwa rais wa Zanzibar mpaka kufikia uchaguzi mkuu wa mwaka 1985. Mwaka 1985 ulikuwa mwaka muhimu katika historia ya siasa za Tanzania. Mwalimu Nyerere alikuwa aking'atuka madarakani. Katika kitabu chake Mzee Mwinyi anaeleza ya kuwa wengi akiwemo yeye mwenyewe waliamini aliyekuwa waziri mkuu wa wakati huo na mwanadiplomasia mbobevu Dr. Salim Ahmed Salim alikuwa anaenda kumrithi Mwalimu. Haikuwa hivyo. Kwa mujibu wa Mzee Mwinyi, baadhi ya wazee wenye msimamo mkali wa kihafidhina ndani ya CCM walimkataa Dr. Salim na Mwalimu Nyerere alilazimika kumbadili ili kulinda umoja wa chama hicho. Bahati kwa mara nyingine tena ikamwangukia Mzee Mwinyi. Mzee wa ruksa. Mzee Mwinyi aliingia madarakani ambapo Tanzania ilikuwa ikipitia wakati mgumu kiuchumi. Alilazimika kufanya mabadiliko ya kisera na kisiasa ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Mabadiliko hayo hayakuwa rahisi kutokea kwa kuwa bado ndani ya serikali ya chama cha CCM kulikuwepo na wale walioamini katika kuendelea mfumo wa ujamaa. Hata hivyo, Mzee Mwinyi alishikilia hatamu za uongozi barabara. Baada ya kutekeleza alichokiamini, hali iliyofanya utawala wake ujitanabaishe zaidi na mabadiliko kuanzia ya kisera, kisiasa na kiuchumi. Na wakati wa utawala wake ndipo serikali ilipoanza kuchukua hatua za kurudi nyuma katika kuendesha uchumi moja kwa moja na kuruhusu sekta binafsi kuingia mfumo wa vyama vingi kurejea, pamoja na kuruhusiwa vyombo vya habari binafsi. Hayo na mengineyo yakampatia jina ambalo litaendelea kuwa kielelezo cha uongozi wake, Mzee wa Ruksa. Si wote waliofurahia mabadiliko yake, hususa wahafidhina wa ujamaa. Pia katika vitu ambavyo alikosolewa navyo ni kuwa mabadiliko aliyoyaleta yaliyochochea kushamiri kwa rushwa nchini Tanzania. Katika kitabu chake anataja mambo kadhaa ni changamoto alizokutana nazo akiwa uongozini. Baadhi ni mpasuko katika muungano wa Zanzibar na Tanzania bara, migogoro ya udini na madawa ya kulevya, ugonjwa wa ukimwi na migomo ya wanafunzi na wafanyakazi. Buriani Ali Hassan Mwinyi.